Afunuliwe Bwana Yesu. Habari za uzima, tuko salama wote. Mungu akubariki sana. Amen. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Haleluya. Usipokuwa makini unaweza ukashangaa haupo na Mungu bila kujua. Haleluya. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Asikudanganye mtu. Tupo hapa tunaitengeneza njia. Amen. Na ndio maana kuna wengine anaingia maombi ambia Mungu nipe kifo chema. Maana yake anajua kwamba mimi niko hapa lakini mwisho wangu ni kuyaona makao mazuri. Amen. Si tumehubiriwa kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine. Hayo maisha mengine tunayatafuta. Lakini tukiwa hapa duniani kuna vitu vya mwilini. Amen. Kuna mambo ya mwilini ambayo lazima tuyafanye, yanayomtukuza Mungu lakini pia yanayoleta amani, furaha ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kwa tuko hapa leo kuhakikisha kwamba ile furaha ambayo hujawahi kuiona uipate leo. Amen. Sema nitaipata furaha hii. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Kwa nguvu zote sema. Amen. Haleluya. Inawezekana ushafurahi lakini hujafurahi. Kuna sehemu hujafurahia. Inawezekana Mungu ashakupa shuhuda nyingi lakini kuna ushuhuda hujaupata. Amen. Haleluya. Ulishawahi kupata kuna furaha fulani ya waga inakujaga ukipata pesa ambayo yamkini haijawahi kutokea kwenye maisha yako. Ukaipata alafu ilikuwa ina mipango ikaja tu, unashangaa chips jioni, chips usiku, yani unashangaa visoda vinamiminika ndani ya nyumba. Raha inakuwa ndani ya maisha yako. Nataka hiyo furaha wote tuipate leo. Sema nitaipata. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Andika namna unatakiwa kuwa au kuishi. Unaweza kaandika kuwa au kaandika kuishi. Namna unatakiwa kuwa au kuishi ili uongozwe na Mungu. Namna unatakiwa kuwa au kuishi ili uongozwe na Mungu. Niseme nini Bwana? Niseme nini? Haleluya. Namna unatakiwa kuwa au kuishi ili uongozwe na Mungu. Kuna mambo makubwa sana na ya muhimu sana kwetu sisi ambao ni ya kutambua na kuelewa linapokuja swala la kutafuta uso wa Mungu. Tunapomhitaji Mungu kumuona, tunapomhitaji Mungu azungumze na sisi, awe katika maisha yetu. Amen. Kuna namna ya kuishi ukiwa hapa duniani ili Mungu akudumie, ili Mungu awe na wewe, ili Mungu akuketishe mara penye sifa na utukufu wake. Kuna namna lazima uishi. Haleluya. Kuna namna lazima uishi. Watu wengi ni vile tumekosa kujua tuishije ili Mungu aonekane kwetu. Na kuna watu ambao wanamjua Mungu na wana shuhuda kubwa za Mungu, ni namna gani Mungu amewatendea. Mahusiano yako na Mungu yakiwa mazuri, yanafanya maisha yako yawe mazuri pia. Haleluya. Mahusiano yako, mwambie jirani yako, mahusiano yako na Mungu yakiwa mazuri yanakupa maisha mazuri. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, ukoje kwa Mungu? Umesikia? Unaelewa vizuri eh? Yaani mahusiano yako na Mungu yakiwa mazuri yanasababisha uwe ndani ya mzunguko mzuri sana wa maisha mazuri. Hata unapokuwa unapita mapito yote ambayo unakutana nayo hayakutoi machoni pa Mungu, yanaleta kumbukumbu ya jana, namna gani Mungu alitenda. Haleluya. Mama yangu atanisaidia hapa, amepita mapito mengi sana. Sasa hivi ana sababu ya kusema kwa kweli Mungu ananipenda sana. Amen. Why? Kwa sababu aliyokutana nayo Kuna wengine wamekufa, lakini yeye yuko anaishi. Amen. Manake ni kwamba mahusiano yake yeye, namna ambavyo Mungu anakuhitaji wewe, ukielewa, ukijua, sasa utasimama. Amen. Kwa yote hayo kuna namna ya kuishi ili Mungu akuongoze wewe. Kuna namna ya kwenda ili Mungu akuongoze wewe. Ukiishi kinyume na hivyo, Mungu hatakuongoza. Mungu atakuwa mbali na wewe. Amen. Haleluya. Moja ya kiumbe chenye thamani kubwa katika uso huu tuliopo sisi ni mwanadamu. Manake ameumbwa kitofauti na vitu vingine. Amen. Na Mungu alivyotupenda sisi, alitupa kila kitu. Ukisoma Mwanzo inakwambia. Ukisoma Mwanzo unaelewa maisha yako yakoje. Unaelewa namna wapi ulipotokea, wapi ambapo umetoka. Unaelewa. Unaelewa nini ufanye, unaelewa. Utajua tu. Haleluya. Haleluya. Sasa chunguza Mwanzo sura ya kwanza ilivyoandikwa pale 26 na kushuka chini, namna ambavyo tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Chunguza pale, angalia pale namna ilivyo. Tumefanywa na tumefinyangwa kwa mfano wa Mungu. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke, wakaumba wote ni kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Manake sisi tunamtambulisha Mungu hapa tulipo. Ulimwengu wa roho tunakutana na kuwa pamoja. Amen. Sasa maisha ya rohoni ili yawe sawa, ni namna gani unaenenda mwilini? Uko na mimi? Haleluya. Ni namna gani unaenenda mwilini? Usipotunza maisha yako ya mwilini, unaua maisha yako ya rohoni. Na usipokuwa vizuri rohoni, hautaongozwa na Mungu, utaongozwa na shetani. Then kitakachokuja sasa kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ambayo hayatakiwi hata machoni pa wengine. Wataanza kukuona we ni wa shetani ama hauna Mungu. Ni kwa sababu umeharibu mifumo miwili kwa wakati mmoja. Mfumo wa mwilini na mfumo wa rohoni vinapatana. Haleluya. Unanielewa vizuri? Unanipata? Nataka nikufundishe uelewe. Kwa sasa kama usipoelewa kwa nini hapa Mungu alikuumba kwa mfano wake, manake Mungu amekuumba kwa mfano wake, amekuketisha hapa duniani ili kazi ambayo angefanya yeye mwilini uifanye wewe. Amen. Na ametupa kila kitu. Pesa ambayo unaitafuta kwa jasho amekupa uipate. Amen. Hata kama itakuwa ni kwa jasho, lakini utaipata ije, sio tu kwa namna ambavyo unaishi maisha ambayo ungeyataka. Jiulize, ukitaka kujua kwamba hii ni shida, Wakristo wengi walokole wanaishi maisha magumu sana kuliko watu wa mataifa. Uongo uongo? Si kweli? Amen. Watu wengi ambao wapo kwenye serikali hii ya wokovu wanaishi maisha magumu sana kuliko watu wa mataifa. Na watu walioko ndani ya wokovu, kuna siri sijui nini imefichwa ndani yao ambayo imewafanya waone kwamba kumtafuta Mungu ni kukaa kanisani usifanye kazi. Amen. Kumtafuta Mungu ni kukaa magotini usifanye kazi. Kwamba ukimwomba Mungu akupe maisha mazuri, Mungu atakupa maisha gani mazuri? Tangia nimeomba mimi mpaka mwaka huu wa leo, hata kusema nimeamka nimekuta pesa hii kitandani, sijawahi kuikuta. Haleluya. Yaani kwamba niliomba Mungu afungue malango ya fedha, nimekuta pesa pale kitandani. Vinatafutwa. Amen. Lakini namna ya kuishi ili Mungu sasa akupeleke mahala pa kutoa, hapo ndo kipengele. Haleluya. Tufungue Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Nitaanza Yoshua, ndio kitabu tunasoma sasa hivi. Yoshua 1:1 mpaka 9. Amen. Tusome sasa. Anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, Mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Aya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu, nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya juu. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya! Kwa maana Bwana yuko pamoja nawe kila uendako. Hii stori tunaijua vizuri sana. Haleluya! Huyu ni Yoshua ambaye anapokea kijiti kwa Musa. Musa anakufa. Musa baada ya kufa nini kilimuua? Ahadi ambayo Mungu alimwambia Musa kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaan, nchi ya ahadi. Amen. Ilishia mlimani, ilishia njiani. Alimwambia, umeuona ule mji, umeiona ile nchi, umeiona kwa macho, lakini utafanya nini? Utoingia kule. Haleluya. Utoingia kule, maana umekwenda kinyume nilivyosema. Haleluya. Umekwenda kinyume, nafanya nini? Maana yake ukienda kinyume na Mungu anavyotaka, Mungu anakuweka chini. Haleluya. Tumeona kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanakufa. Mungu ana kubembeleza. Ulipokuwa unaanguka, kinachokupata ni kikubwa. Leo tunao neema ambayo angalau inatuweka kwenye njia, inatubembeleza turudi kwa Bwana tukatubu. Haleluya. Inatubembeleza, utatenda, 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 inakubembeleza urudi ukatubu. Na Mungu akisema ukishaomba msamaha anakusamehe. Haleluya. Yoshua anapokea kijiti. Mungu anamwambia hivi, Musa amekufa, sasa wewe pokea nafasi. Wewe ndiwe ambaye utawarithisha hao wana wa Israeli katika ile nchi ambayo niliwapia baba zao. Lakini amen, lakini tofauti kwamba nitakuwa pamoja na wewe, lakini kitabu hiki kisitoke kinywani mwako. Maana yake ni kwamba maneno yangu yasitoke wapi? Ndani mwako, ili upate kuzungumza. Mungu anawaongoza watu ambao kitabu hiki hakijatoka ndani ya kinywa chao. Haleluya. Yeyote ambaye anaongea kwa neno, anaongea kwa msaada wa neno, anaongozwa na Mungu mwenyewe. Kwa maana yake ukienda kinyume, ukiongea nje ya neno ambalo Mungu analitaka kutoka ndani yake, maana yake Mungu anakuwa mbali na wewe. Mungu hawezi kuzungumza. Mungu hawezi kukuongoza. Angalia namna ambavyo usiogope, ni mimi niliyekuamuru hodari na moyo shujaa, sitokuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Anampa uhakika. Haleluya. Anampa uhakika wa kwenda. Why? Kwa sababu ameshampa njia namna ya kusimama. Na akasema hivi, tafakari maneno yote ambayo yako ndani, uyaishi hayo maneno. Biblia inakutaka uishije. Usipoishi hivyo, manake Mungu akuongoze. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingine ambavyo watu wana shida navyo. Shida ni kwamba watu wengi wameruhusu watumishi wa Mungu ndio wasome Biblia then wahubirie. Biblia hii imeletwa sio kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu anayesimama madhabahuni. Wote ni watumishi wa Mungu, tunahitaji kutambua, kuelewa Mungu anataka tuishije kupitia Biblia hii. Haleluya. Haleluya. Mama ulioko hapa, baba ulioko hapa, nyumbani kwako kuna sheria. Amen. Ofisini kuna sheria. Kazini kuna sheria. Amen. Zile sheria zikivunjwa, nini kinafuata? Ukivunja sheria ya ofisini, ya kazini unakofanya, nini kinafuata? Unaweza ukafukuzwa, ama sometimes ukapewa hata barua ya kusimama miezi fulani. Haleluya. Ukivunja sheria za Biblia, nini kinafuata? Amen. Utatembea peke yako. Utakuwa ndani ya jangwa na ukame peke yako. Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Emvaa kiatu cha Yoshua, alafu Mungu anasema na wewe usiogope. Maana hata ukikutana na simba hautaogopa, kwa sababu kuna neno linazungumzwa, usifanye nini? Usiogope. Hata ukikutana na magonjwa unajua kabisa Mungu amesema nisiogope. Hata ukikutana watu wanakusema vibaya hautaogopa, kwa sababu Mungu kashakupa uhakika wa kufika unakokwenda. Haleluya. Haleluya. Nikupe kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Neno hili ulitunze ndani ya moyo wako na ujiulize haya maswali, naenda wapi? Amen. Jiulize tu maswali, ninaenda wapi? Tuna msemo kwamba hakuna anayejua kesho. Amen. Ni kweli sio kweli? Hakuna anayejua. Lakini Yoshua anaambiwa mambo ambayo yatatendeka sio ndani ya siku hii, sio ndani ya siku moja, yana muda. Kutoka pale walipo, kutoka sio Yordani kuvuka kwenda kuja kufika Kanani, manake sio siku moja. Haleluya. Kwenda kuwarithisha wale watu sio siku moja. Manake Yoshua alikuwa anajua kesho yake ikoje. Tunaposema kesho, hata kesho ni kesho. Amen. Alikuwa anajua anayo kazi ambayo iko ndani ya kusudi ya kwenda kukamilisha. Leo uko hapa, kinachokuangusha kwenye dhambi, kinachokupoteza na kukuondoa kwenye utukufu wa Mungu ni ujui unaelekea wapi. Muulize mwenzako, unajua unapoelekea? Muulize. Haleluya. Hey, ukijua unapoelekea, unajua ukishajua, mfano ninavyojua kwamba nina watu nyuma yangu wananitegemea ambao wanahitaji wapige simu, mchungaji ABCD na watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nahitaji kuomba kweli kweli, nahitaji kujua Biblia kweli kweli, nahitaji kumsikia Mungu kweli kweli, ili ukija kwangu upate majibu. Haleluya. Ili nikikutana na wewe tuzungumze habari njema ya Mungu. Lakini kama nisipoelewa ninapoelekea, manake sitoona umuhimu wa kuketi na kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya watu ambao Mungu amenipa. Haleluya. Haleluya. Tumekwenda kinyume sana na mapenzi ya Mungu, na ndio maana mambo mengi tunaongozwa na shetani, hatuongozwi na Mungu tena. Uko hapa lakini una mwili iko mara mbili imegawanyika. Una mwili mmoja ambao una namna fulani unakuwa unakuvuta, kuna mwili mwingine unakuvuta kwenye dhambi, na namna mwingine unakuwa busy sana dhambini kuliko kuwepo kwa Mungu. Una akili mbili uko hapa, hata mtu akikunyoosha unaona kama umeonewa. Haleluya. Ni kwa sababu haujasettle kwenye nafasi ambayo Mungu yupo ili akujuze kwamba hapa nipo sasa, usitembee. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wengi tunaokuja kanisani, wengi wetu hatuji kanisani kumtafuta Mungu. Tunakuja kwenye ibada kama ilivyo kawaida ama desturi yetu. Acha kuwepo ibadani kama desturi. Haleluya.
Jumapili hii isifanyike kwamba kwa sababu ni Jumapili, hapana. Ione ibada ni muhimu ndani ya maisha yako, maana kila saa, kila dakika fanya ibada kwa ajili ya Mungu. Amen. Afu muulize Mungu, natakiwa kuendaje? Natakiwa kusimamaje? Natakiwa kuzungumzaje? Natakiwa kuishije? Natakiwa kufanyaje? Natakiwa kusimama wapi ili nisije nikaenda kinyume? Kama ulisema na Musa, kama ulisema na Yoshua, kama ulisema na Ibrahimu, mimi ni mtu pia kama wao. Kwa nini nisisikie kutoka kwako? Haleluya. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu. Niko naongea na mtu hapa. Natamani unielewe sana, ili utoke kwenye usingizi ambao umekulaza. Watu wengi tumelala usingizi. Ni usingizi ambao hatuwezi kutoboa, hatuwezi kwenda, hatuwezi kutoka. Tuna usingizi usio kawaida ambao tumelala. Mungu anakutaka leo. Haleluya. Mungu anakutaka leo. Kuna faida ukipatikana, Mungu akikupata. Kuna faida. Sema kuna faida. Sema kuna faida. Yes, kuna faida kubwa sana Mungu akikupata. Kuna faida. Yeshua alionekana sio hodari. Yeshua alionekana sio shujaa. Alionekana hivyo kwa sababu alikuwa anajua safari waliokuwa nao na Musa wakati anaongoza, alijua. Alielewa ni watu wabishi na wagumu, wenye mioyo migumu ambao hawaongezeki. Huwezi kuwaongoza. Amen. Akawa ana hofu, ni kweli atafika alipokwenda, na akakumbuka kwamba hata Musa anguko lake limesababishwa na hawa watu, nifanyeje? Mungu akasema usiogope, lakini tafakari maneno yangu yote yaliyo ndani, yote yaliyo ndani ya kitabu hiki. Haleluya. Sikiliza, ukitaka kujua kwamba shetani amekupiga, siku moja omba sana, mwambie hata mtumishi wa Mungu akuwekee mkono, yamkini pepo akutoke. Alafu tulia, weka muda wako vizuri, soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Utakuja utashangaa, fedha zako ziko ndani ya Biblia, mume wako yuko ndani ya Biblia, amen, mke wako yuko ndani ya Biblia, kiwanja chako kiko ndani ya Biblia, kazi unayoitaka iko ndani ya Biblia, amen, iko ndani ya Biblia. Na shetani alipogundua kwamba Afrika ni nchi yenye baraka, akaona Waafrika wengi ni wavivu, akaondoa moyo wa kusoma. Waafrika hatupendi kusoma vitabu, hatupendi kusoma vitabu. Nakwambia ukweli. Haleluya. Leo nikitaka kuprove hili, nikupe Biblia na niweke kadola dola hata 100, nikaweke sehemu kwenye kitabu cha Tito. Amen. Kwenye kitabu cha Tito ama Nahumu nikaweke pale. Amen. Ndugu yangu, kama Biblia hii isipoji yani karatasi, hutawahi kutana na pesa hiyo. Haleluya. Watu wengi hapa wamezoea kusoma Mwanzo, kusoma Zaburi, kusoma huko vitabu vingine vya Mithali hivyo, lakini kwa vitabu vingine nikiweka noti pale nikaweka, hautawahi kuiona. Maana yake ni kwamba utajiri wa mtu yeyote umefichwa ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Kama unataka kubadilisha maisha yako, soma Biblia, kaa na neno ndani yako, Mungu atakuongoza, atakuongoza, atakupeleka panapostahili. Amen. Hapa uko hapa, namtukuza Mungu sana kwa sababu nakuona kila ibada, lakini na mawazo kichwani, unajua mambo mangapi kumuhusu Mungu? Muulize mwenzako, unajua mambo mangapi kumuhusu Mungu? Ndiye ndo kasinzia sasa hapo, ndo si yuko Ukerewe. Haleluya. Jiulize, unajua vitu vingapi kuhusu Mungu? Ulize wenzako. Amen. Namna ambavyo unamjua Mungu ndivyo na ufunguo wako wa kufungua malango, amen, ya maisha mapya na mazuri Ndivyo inavyopatikana. Vile ambavyo unamjua Mungu, vile ambavyo unamwelekeaga Mungu, vile ambavyo unaishi na Mungu, ndivyo na ufunguo wako ulivyo wa kufungua malango. Haleluya. Safari hii badilisha. Badilisha namna ulivyo, badilisha kila kitu, badilisha. Badilisha. Badilisha kila kitu. Badilisha kila kitu, kibadilike kwenye maisha yako. Useme na moyo wako kwamba sasa ni wakati wa kubadilika. Sitaki tena kuwa hivi nilivyo. Namhitaji Mungu aniongoza nipeleke panapostahili. Hapa nilipo no, napakataa. Hapa nilipo no, nakataa. Watu nilionao na wakataa. Change your friends. Na usione shida kubadilisha watu kwenye maisha yako. Haleluya. Usione shida kutoa watu, kuwafukuza kwenye maisha yako. Usione shida. Kuna watu wengine ni wanyama, sio watu tena. Amen. Kuna watu wengine wana mioyo, wana sura, lakini ni wabaya rohoni, sio wema. Usione shida ukiona mtu hafai kumtoa, hafai kwenye maisha yako, chomoa, ondoa. Ondoa. Inawezekana miaka mitatu iliyopita mlikuwa vizuri na alikuwa mzuri kwako, lakini this time hayuko sawa, muondoe. Haleluya. Ondoa. Ili Mungu akuongoze, kuna vitu lazima uwe navyo. Usiwe na mambo yanayokuweza usingizi, usiwe nayo. Usiwe nayo. Huwa anasemaga hivi, ukiona smartphone imeharibika, mlokole, umeingia kwa kiswaswadu, Mungu anakupenda. Amekuondolea maisha ya mitandaoni ili uingie kwenye neno lake ujifunze. Haleluya. Sio kama una kiswaswadu ulikuwa una smartphone, na kama una smartphone hiyo hiyo na usome Biblia, usome Biblia vizuri na una smartphone hiyo, itakuja kufaa. Sasa sijajua utakuwa na peruzi wapi kwenye kiswaswadu. Amen. Haleluya. Kuna muda mwingine Mungu anakupunguza speed ya utendaji wako, anaipunguza ili akupate huku. Muda mwingine Mungu anakuja mpaka kazini, anakukorofishana, analeta makwaruzo, makwazo kwa ofisini kwako. Amen. Unakosana na boss ili akupate huku. Ili akupate, kwa sababu kuna kumbukumbu mahala imeandikwa kwamba ulishawahi kumtafuta Mungu na ulishawahi kumuona. Na Mungu ana nafasi ndani ya moyo wake ya kutaka kukupoteza. Kwa lazima akupunguze punguze sehemu ili akupate huku. Maanake sisi ni wa Mungu. Sema sisi ni wa Mungu. Haleluya. Sisi ni wa nani? Sisi ni wa Mungu. Lazima atakupunguza. Muda mwingine unakula kula sana, unakula kwa Mungu atakupunguza kidogo kwenye chakula. Alete shida ya kupata chakula ndani ya nyumba yako. Ailete tu. Na uanze kupiga wachawi, kubomoa miungu yote ibomoke. Alafu unashangaa mbona njaa ikatiki ndani ya nyumba yako. Mungu kakupunguza. Anataka kuonyesha kwamba sio kila kitu ni chakula, kila kitu ni Mungu. Haleluya. Kuna muda mwingine pesa itatoka maisha yako, itatoka na itaondoka. Itaondoka. Ulikuwa na uwezo wa kununua unachokitaka, gari ambayo unaitaka, viwanja unavyotaka, nyumba ambayo unataka unajenga. Ulikuwa na uwezo, una uwezo wa kuongea na watu. Unasikia mtu, yani mimi nilikuwa na marafiki, nilipoanguka tu marafiki wakaondoka. Walitakiwa kuondoka ndio, ili umrudie Mungu. Ulikuwa na kiburi huko juu, Mungu alikuwa kuongoza. Sasa Mungu anakutaka akuongoze, lazima akutengeneze mazingira magumu, utambue kwamba kumbe Mungu anatakiwa kutafutwa namna hii. Haleluya. Uko salama? Na ndio maana sio kila kitu ni cha kuingia kuomba, kupiga na kubomoa. Vitu vingine muulize Mungu, hiki ni nini? Umeruhusu au kimeruhusiwa kwingine, ili nijue namna ya kuomba. Haleluya. Wewe jiulize, wakati Ajili na Ishmaeli wako jangwani, hamna maji hata hii. Amen. Hamna maji popote. Maombi walioomba uliyasikia, wanabomoa. Bomoa. Walivunja, waliteketeza, walisambaratisha.
Muda mwingine unahitaji Mungu kaa karibu na mimi tutembee pamoja. Sio nabomoa tena na tekete. Sio kila siku, sio kila muda. Muda mwingine Mungu hapana. Mungu zungumza na mimi. Zungumza na mimi. Kama yuko karibu na wewe, atazungumza na wewe. Atafanya nini? Atazungumza na wewe. Nenda bahari ya Shamu wakati inapasuliwa, Musa alibomoa. Musa alibomoa. Kwa nini tunabomoa mara kwa mara? Vifungo ni vingi sana. Tunabomoa ili vitoke, ili tufanye nini? Ili angalau Mungu aweze kuzungumza na sisi. Haleluya. Lakini tengeneza mazingira ya Mungu kukuongoza kwenye maisha yako. Mojawapo ni neno lake lisitoke kinywani mwako, lisitoke ndani ya ufahamu na akili zako, lisitoke. Amen. Siku moja nilienda kufunga mlimani. Sasa wakati nimeenda sikumwaga mtu yoyote. Amen. Sikumwaga mtu yoyote, mimi nikaenda tu. Wakati nimekwenda mimi nimeomba. Sasa wakati nimesharudi, kuna mtu akanipigia simu. Alivyonipigia simu akanambia, mtumishi wa Mungu, shalom. Sema shalom, nahitaji maombi, kama utakuwa na muda na kuomba ufike nyumbani. Nikasema basi ngoja niangalie then nitakujibu. Baada ya muda nikapata kibali nikaenda. Nilipokwenda kule, nimekaa pale, akaanza kunisimulia, akanambia sijakutafuta hiki kipindi, maana wakati naomba Mungu aliniambia uko mlimani. Umeelewa? Wakati naomba Mungu aliniambia ulikuwa mlimani. Na nilikuwa mlimani kweli. Amen. Nikasema sijakuwa mlimani, sijaenda mlimani. Akasema hapana pastor, ulienda mlimani. Hata namna ulivyokuja leo haujaja kikawaida. Kuna utukufu uko nao, sio kawaida. Utukufu ambao unaonaga kwako sio huu, huu ni mwingine kabisa. Nikasema ulisemeshwaje kwani? Hasa nilikuwa naomba saa 7 usiku, wakati nakuombea mbele za Mungu, nikaona uko juu ya jiwe, umeinua Biblia, ilikuwa ni kubwa, ina mwanga mkali sana, inakupiga machoni. Baadaye ule mwanga ukawa unazunguka kwa spidi kubwa sana, na wewe ukawa uko juu ya jiwe lile, ukawa unabadilishwa mavazi, ni meupe yanazidi kuwa meupe, yanazidi kuwa meupe, yanazidi kuwa meupe, yanazidi kuwa meupe, mpaka upo ambao siwezi kuelezea. Amen. Baadaye nikaona wingu jeupe linashuka linakufunika, jeupe kweli kweli linakufunika, alafu ndani ya wingu lile kuna kama radi zinapiga nguvu sio kawaida, alafu upepo pembeni ukawa ni mkubwa. Sasa nilivyoona vile nikajua mtumishi huyu atakuwa kwenye maombi. Nikamwambia okay, amina, naomba nifanye ambacho kimenileta. Haleluya. Nilivyotoka pale nikaelewa kwamba kumbe unatakiwa kuwa karibu sana na Mungu sana kila wakati, ili Mungu akujuze yaliyopo mbele yako, ili Mungu akujuze hata ya watu ulio nao. Amen. Kinachokufanya wewe hata adui yako simuone ni hauna mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya. Uko na mimi? Kinachokufanya usijue hata adui yako ni hauna mahusiano mazuri na Mungu kabisa. Lazima kuna vipengele fulani uwe navyo unavijua, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, vinavyomhusu Mungu. Hapa ndo tunamwona Yoshua anakuwa na uhakika Wanapoelekea, wanapokwenda. Tufungue Wafalme, tuangalie Suleiman, Wafalme wa Kwanza 3:9 na kuendelea. Tufungue Wafalme haraka sana, haraka sana, haraka sana. Asema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala ukujitakia maisha ya siku nyingi, wala ukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala ukutaka roho za adui zako. Umeelewa hizo? Wala nini? Uko busy na kuua shangazi, na kuua shangazi, na kubomoa bibi, na kuua, kufa kabisa. Na muda mwingine mtu anakuja kanisa, tufanye nini? Tuue. Alokole. Ai. Ukiangalia alokole tangia ametaka kuua, ndio shazika watu wengi sana. Amen. Haleluya. Uko na mimi? Huyu ni Sulemani aliyeomba, taka chochote kwangu, omba chochote kwangu. Akasema hivi, Mungu, umenipa huu ufalme ili niongoze hawa watu. Ndani ya watu kuna wazee, kuna mama, kuna baba, kuna watu wengi sana wenye waliosoma, wasiosoma, watu wengi sana. Na hii kazi ulionipa ni ngumu kuongoza watu wa staili mbalimbali nilionao. Sasa nahitaji unipe tu roho ya hekima, roho ambayo nitasimama na kuongoza hao watu kwa usahihi. Mungu anamwambia, umeomba kitu chema sana, kwa kuwa haukuomba maisha yako kupendeza. Uko hapa unaona ulivyoomba na kufundisha namna gani uishi ili Mungu akuongoze. Haleluya. Namna gani uishi ili Mungu afanye nini? Akuongoze. Ili Mungu akuongoze lazima uwe rafiki na vitu ambavyo ni rafiki kwake. Haleluya. Kwa maana yake ni kwamba hata sometimes hata na huyu mchawi ambaye unataka afe, Mungu anaona kabisa wewe hauna haja ya kubarikiwa. Wangapi walijua kwamba Sauli atakuja kuwa Paulo na andike hizi nyaraka zote? Wangapi walijua hivyo? Lakini aliua watu wengi sana. Amen. Wakati unampiga mchawi, unamuua, mbona hujaupiga uchawi ambao uko ndani ya maisha yako? Amen. Mbona hujapiga uchawi ambao uko ndani ya maisha yako? Baraka, njoo. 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 Simama hapa, hapa. Hapa kabisa, uangalie watu. Njoo. Njoo. Simama hapa. Na wewe njoo simama hapa. Haleluya. Unatuona vizuri? Wakati unapiga wachawi wanaoitesa nafsi yako, wanaotesa mwili wako, wanaotesa maisha yako. Sikiliza, hawa ni watu watatu, mwanaume mmoja, wanawake wawili, mabinti tu hao. Amen. Sije nikawakuza wakanishangaza baadaye. Sasa nataka nikuonesha kwamba namna gani Mungu amewacha watu wengi sana, hasa hasa waombaji ndani ya makanisa. Haleluya. Huyu ni mwanaume na ni mwombaji mkubwa sana. Huyu ni mwombaji na huyu ni mwombaji. Lakini huyu pia ametembea na hawa wawili. Amen. Amefanya nini? Ametembea na hawa wawili. Amelala nao. Huyu anampiga bibi yake mchawi. Amen.
Na huyu baada ya kutembea na hao wawili hajaishia hapa, amemfuata mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Lakini mwombaji wapi? Kanisani sana. Ni mwombaji mkubwa sana na anaomba kuliko kawaida. Amen. Uzinzi hauzuii maombi kuwa fire. Mmenielewa? Kuwa na roho mbaya kukuzuii kuwa fire, ila vitaongezeka vya wengine, vya kwako vitalala. Upo na mimi eh? Unaposhare mwili wako ama unaposhare roho yako ya ndani kwa ubaya, wewe hata kama una nguvu za Mungu kiasi gani, kitakachotokea ni kimoja. Watu wengi watabarikiwa kupitia wewe, alafu wewe utakuwa omba omba kwa wengine. Haleluya. Kuna muda mwingi, muda fulani niambia Mungu, usinipe utumishi ambao nitakuwa omba omba kwa watu. Usinipe wokovu ambao mimi nitaonekana sifai. Nipe wokovu ambao ni kioo tosha kwa wengine. Wengine waseme wao tunatamani maisha ya mtumishi huyu, kwa sababu namna alivyo ni tosha kwamba Mungu yuko pale. Uko na mimi? Haleluya. Kwa maana yake ni kwamba Baraka ili aweze kuangusha ngome anatakiwa kukimbia dhambi yoyote ile ambayo inahusu kitu ambacho kinahusu dhambi. Biblia imekidhinisha pale, anatakiwa kukimbia. Wakati anakutana hao wawili kwa wakati tofauti tofauti, Baraka alikuwa mchawi maisha yake, huyu alikuwa mchawi na huyu alikuwa mchawi. Plus na naye waroga. Wote wameungana wamerogana, lakini mmoja ndo ana faida kwa sababu amewapata kuwalaza usingizi. Uko unanielewa vizuri? Unanipata vizuri? Kwa vyovyote ambavyo unafanya huko vitakufanya usiwe na Mungu kama avimtukuzi Mungu yeye. Sasa ili Baraka amuone Mungu, ili Baraka Mungu ampiganie kwa yule mchawi, yule anayekuja kuanga usiku, Baraka anataka kutengeneza njia yake inyooke. Amen. Na akishatengeneza anatakiwa pia Baraka ajitenge na Jairus, ajitenge na Beti rohoni. Amen. Na akijitenga na wawili, na wawili pia wanatakiwa kuomba. Huyu ajitenge na Baraka na wote wanaomhusu Baraka kwenye maisha yake, ajitenge, ndipo ataweza kushughulikiwa na Mungu na kuongozwa na Mungu. Amen. Kwa maana yake mchawi namba moja ni mtu mwenyewe kwenye maisha yake, sio yeyote anayetoka nje. Anayetoka nje ana uwezo wa kuingia kwa kama wewe hujaanza kuroga. Nani ananielewa? Unanielewa vizuri? Uko na mimi? Hey, yani kama unafunga macho hapa kuna shida iko nayo. Haleluya. Kwa hapa watu watatu hawa kama wamekutana kimwili, wamerogana wao kwa wao. Amen. Na ili mafanikio yaje, lazima waanze kukata huu mnyororo uliopo hapa. Na huyu akiomba aombe kujitenga na Baraka na kutamka kila mmoja aliyekutana nani na Baraka, kwa sababu wako ndani ya mnyororo mmoja. Baada ya pale ndipo Mungu ataona utukufu na stahili kuwepo ndani ya mtu, kwa sababu unajisi umefanya nini? Umeondoka. Haleluya. Hiyo namba moja. Hiyo ni uzinzi. Tuwe tuko maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida ambayo tuko tunaombaga hapa kila siku. Amen. Wewe hapo, huyu anaomba biashara, huyu anaomba kazi, huyu anaomba yamkini elimu. Wanaomba ni maombi matatu tofauti kwa wakati, na Mungu anatakiwa ajibu maombi yao wote kwa wakati. Amen. Sababu wote walikuwa wanaomba kwa wakati mmoja. Amen. Huyu hapa Anakuja kanisani kila Jumapili. Huyu hapa anakuja kanisani anapopata muda. Amen. Huyu hapa huwa hata asipokuja au akija, hata asipokuja lazima amtume mtu sadaka yake ailete wapi? Nani anastahili kujibiwa maombi? Huyu hapa anakuja kanisani kila siku anakuja kanisani. Huyu hapa ni anakuja kujaga mara moja moja. Huyu hapa hata asipokuja bado anampa mtu sadaka yake aitoe madhabahuni. Nani kati ya watatu Mungu atajibu maombi yake? Huyu. Kwa nini? Kwa nini? Naongea na watu ambao mna tabia hizi, si ndivyo? Kwa nini? Toa jibu, kwa nini? Anatoa sadaka. Kwani hao hatoi wakija ibadani? Sababu lazima akija ibadani lazima atoe. Huyu hata asipokuja lazima itume sadaka. Huyu anakujaga anapojisikiaga. Nani anastahili kujibiwa na Mungu? Ungelikuwa wewe ni Mungu, hao watu wanakuomba hivyo, utamjibu nani haraka?
Huyu hapa anastahili kwa sababu huyu atabaki nyumbani lakini bado ana mawazo tu ya kuja, bado ana mawazo na Mungu. Huyu hapa
Huyu hapa. Yaani hata kama kabaki lakini bado sadaka ameituma.
ameituma, lakini bado ana mawazo na Mungu. Huyu sasa, huyu anaomba kila siku, jambo anaomba anakuja kuomba hapa kila siku, lakini saa ingine haipo, yani roho yake haipo zaidi na Mungu.
Haleluya. Haleluya. Wote hawa wanaweza kumshawishi Mungu kujibu. Wote. Niwaambie kitu kimoja kiwashangaze. Sio kila mtu ambaye hajaja kanisani hana Mungu. Amen. Sio kila mtu ambaye hayupo hapa leo hana Mungu. Sio hivyo. Sio kila anayekwenda kanisani hana Mungu. Sio hivyo. Hata Petro alipoona aliweka moto kwenye kuni, walitoka nini? Walitoka nyoka. Ndio maana hapa tukisema tuweke moto, kunatoka nyoka hapa. Na moto ili utoke, kuna moto lazima uwake hapa ili moja sistahili. Amen. Kwa sio kila mtu ambaye anakuja ibadani lazima muone Mungu. Amen. Kwa huyu anayekujaga kila Jumapili, kila ibada katikati ya wiki na Jumapili, haitoshi kumshawishi Mungu maombi yake yajibiwe. Amen. Huyu hapa kutokuja ibadani anakujaga anavyotaka, bado amshawishi Mungu kumpa majibu yake. Huyu sadaka zake anazompa watu waje hata kama hayupo, baada ashawishi Mungu kumjibu. Lakini pia bado wanao uwezo wa kumshawishi Mungu kama ndani mwao wote watakuwa na moyo safi. Amen. Uko unanielewa? Manake huyu hapa wote hao wakiwa na neno moja ya kusamehe, ya kuachilia watu, ya kuishi na watu vizuri, ya kuwa na upendo, ya kukamilisha matakwa yote ya Mungu, hawa watajibiwa na Mungu hata kama sio siku moja. Amen. Haleluya. Kwa ulipo hapo umekaa, usikae tu kwa sababu hujafika. Mambo mengi ya kutengeneza ndani yako, mengi ya kutengeneza ndani yako. Mimi moja ya kitu ambacho waga hakiko katika maisha yangu kufuatilia maisha ya mtu. Huwa naonaga nikimfuatilia mtu sitokula na nitaishi vibaya na watu na nitawachukia wengi. Sasa ili nisiwachukie niishi vizuri, sifuatilii. Naacha. Hata atakaye nisema vibaya sitomsikia. Labda uniletee unayefuatilia watu kule, uniletee mimi nisikilize, niamue kuachana navyo. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu unayemtafuta hapatikani hivyo ambavyo unataka. Hawatu ukiangalia usoni mwao Umeangalia vizuri? Si wana meremeta? Eh? Kuna mtu mmoja kana njaa hapa? Hawana njaa. Yaani ukiangalia unaona alivyosuka nywele zake nzuri, kibanio hiki kizuri, shati yake jeupe, ana kanguo kazuri, amenani nywele zake vizuri sana. Hawana vichunusi. Haleluya. Unaona walivyokaa, yaani wamekaa kiodari hodari. Amen. Hawezi ukajua hapa shingapi wanazo. Huwezi ukavijua hivi. Lakini ukiangalia ni watu ambao kweli wamekuja kumtafuta Mungu. Lakini silini anaijua Mungu. Haleluya. Silini anapajua nani? Wewe uko hapa lakini anayekujua nani? Ni Mungu. Na muda mtu mwingine anazini nje. Anakaa wiki hizi tatu hajawahi kukanyaga kanisani. Anambia siendi. Tufanye nini? Siendi. Kwa sababu alikuwa amefanya nini? Amezini. Nasema yeye mtumishi naona hatari. Sije nikaibika mbele za wa. Anakaa wiki tatu mpaka mwezi. Unamuuliza, jirani vipi? Ah, ndugu yangu mguu unauma. Anajua alizini. Sasa kama unajua kwamba itakusumbua kwenda kanisa, uache. Lakini wakati unajificha mbele ya mtumishi wa Mungu, amen. Mungu hata kabla kuzini alikuwa anajua kesho utazini. Yaani hata kabla kuzini kesho kutwa Mungu alikuwa anajua leo, anajua kabisa, anajua kwamba kesho utazini. Na ulivyo hivyo. Anajua. Sasa unapomkimbia mwanadamu, hujamkimbia nani? Kwa ili sisi tufanikiwe na Mungu atuongoze, awe pamoja na sisi, tushiriki vizuri kwenye neno lake na tuwe naye kikamilifu, alafu tutengeneze mioyo huku ndani ili Mungu angalie moyo na akupe. Tumeelewana vizuri sana? Sasa vyote ambao watavitenda hawa vinatakiwa kupendeza moyo wa Mungu ili Mungu awajibu. Na ndio maana tunakuja hapa. Ndio mwingine anasema yaani kila siku anashuhudia, kila siku yeye, kila siku mpaka ushaanza kumchukia ghafla. Kuna shirika wako hivyo. Na kuna watu ambao ni kama last born wa Mungu, kila siku lazima ashuhudie. Amen. Natamani tubadilike, tuongozwe na Mungu. Mungu afanye nini? Atuongoze, twende sehemu, tufike sehemu. Amen. Jinsi ambavyo tuna nyuso njema hapa, basi na mioyo yetu iwe mioyo mizuri kwa ajili ya Bwana. Kumbuka, twende. Kumbuka nje ni pa kwetu sisi wanadamu. Na ndio maana mkaka akiona mdada yuko vizuri akavutiwa naye, ameona nje lakini ndani hapajui. Amen. Maana tabia ya mtu haionekani, ni mpaka ifanye. Kwa kumuona mtu hivi, ukiniangalia hapo unaweza ukajua tabia yangu. Eti sasa unanijua kweli? Tabia yangu unaijua? Hawezi ukaijua. Nikicheka asema jamani ana upendo, anacheka vizuri na watu. Ni nje unapaona, lakini Mungu wetu yeye hayupo nje, yuko ndani. Anaangalia ndani. Kwa kishaona ndani ndipo anapokuongoza. Na mpaka Mungu akuongoze, mkishapatana pamoja, kinachotokea kwamba anaangalia alikupa nini ili mtembee. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevikosa kwenye maisha yetu. Fungua Kutoka 13:21. Kutoka 13. Kutoka 13:21. Amen. Tumefika wote? Kutoka 13. Amen. Haleluya. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, Na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Amen. Haleluya. Kwa Mungu hatokubali kuwapoteza watu wake. Sema watu wake.
Watu wake.
Mungu hatokubali kumpoteza mtu wake hata siku moja, atamlinda. Mungu anajua safari walionayo wana wa Israeli. Mungu akawawekea ulinzi juu yao. Amen.
Amina.
Akafanya nini?
Kawekea ulinzi.
Akawekea ulinzi juu yao. Unajiuliza, wakati napokuwa napigwa, ulinzi wangu kutoka kwa Mungu waga uko wapi? Uko wapi? Linapotokea pigo kwenye maisha yangu, aliyekuwa ananilinda yuko wapi? Naposinzia mpaka asubuhi kuna kucha, aliyekuwa ananiamsha kuomba yuko wapi? Manake hauko tena na Mungu vizuri. Haleluya. Hauko tena Mungu vizuri, uko mbali sana na Mungu. Kuna namna umefeli namna ya kuwa na Mungu. Lakini angalia, anasema hivi, mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana usiku. Kwa nini niko ndani ya giza? Mtumishi anamwambia, naona giza kwenye maisha yako. Kwa nini giza linatokea kwenye maisha yako? Tunaona huku watu walipewa nguzo ya wingu, tunaona moto. Mungu akawapa nuru mchana, akawapa nuru usiku ili wafike. Haleluya. Akawalinda mchana usiku ili watembee. Kwa nini leo tumeangamia? Kwa nini leo unaangamia? Kwa nini umekosa msaada? Kwa nini? Kuna shida iko inatembea kwako. Haleluya. Kuna shida ipo inatembea kwako. Kuna shida ipo inatokea kwako, na usipoiangalia ikikua ndo mauti yako. Mwambie jirani yako, amka kwenye usingizi. Mungu hawahitaji watu kama wewe. Ana watu walioamka na ndio wanaohitajika kwake. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kushinda laana ni jambo la kawaida sana. Kuvishinda vifungo ni jambo la kawaida sana. Kushinda yote ambayo unayapitia ni jambo la kawaida sana. Na ili uvishinde sasa ni kutambua Mungu anataka nini, ni namna gani uishi ili Mungu akuongoze. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingi vinahitajika kwako ambavyo umeshindwa kuvifanya, na ndio maana Mungu ameachilia mapigo juu yako, na ndio maana uponi, ndio maana kila siku ni vita juu yako. Tambua, elewa, jua Mungu anataka nini na ufanye, na Mungu atakuinua. Haleluya. Haleluya. Hesabu 14:9. Hesabu 14:9. Hesabu 14:9. Anasema hivi, lakini msimwasi Bwana wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Amen. Haleluya. Hawa bado ni wana wa Israeli, wanazungumza bado juu ya taifa ambalo sasa wamelifikia, juu ya watu ambao wanawaona. Amen. Juu ya watu ambao wanawaona. Sasa msiogope, maana uvuli wa Mungu umeondolewa juu yao. Kwa kumbe mtu akiondolewa uvuli juu yake ni chakula kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Natamani ni ufungue ulimwengu aliouona afu nikufundishe namna ambavyo maombi yako na kusema kwako kutakusaidia. Haleluya. Namna ambavyo utafanya nini kutakusaidia. Kama Mungu ameweka, Ameweka moto wake juu yako, ameweka uvuli wake juu yako. Manake wewe hauna kazi yote ya kukushinda hapa duniani. Utashinda kwenye kila hatua utakapokwenda. Ndio maana nawaambiaga hivi, mwambie mchawi yoyote, mchawi yoyote aje afanye nini? Aje tuongee. Amen. Maanake kati yangu mimi na wewe kuna na yeye kuna mmoja lazima afanye nini? Aende chini. Sasa aje nimuoneshe kwamba uvuli wa Mungu uko juu yangu. Haleluya. Hey, namwambia tu mchawi aje. Si unapenda kusigina watu usiku, unaamka kabisa umekalia mgongo. Aje ajifanya agusa hata tu kamwili kangu. Aje. Aje aone. Siku hiyo atawaambia wajukuu zake, msithubutu. Hii namba sio. Aje. Au kama unamjua mganga yote hapa. Amen. Kama unajua mganga yote, siku moja tujifanye kama tunakwenda kutafuta msaada kwa mganga. Si ndivyo? Tujifanye tu kwamba tunataka kabla sijafika wewe rudi atanifukuza. Kwa sababu gani? Kuna alama, kuna uvuli, kuna vitu fulani ambao viko vimekava kichwani mwangu. Mungu ameviweka. Ndio maana nitazame macho, kama una pepo huwezi kunitazama. Why? Kwa sababu kuna moto unawaka. Amen. Kwa yeyote ambaye ana Mungu ndani yake, ana uhakika wa chochote mbele yake kukishinda. Ila wewe una uhakika wa kukata tamaa, una uhakika wa kunungunika, una uhakika ndo uhakika ambao uko nao. Usipoteze moto kuanzia leo. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa chochote kile kilichofanya nipoteze uvuli wa Mungu kwenye maisha yangu, nipoteze nafasi, nipoteze moto, leo nasema kama Mungu aishivyo, ninaondoa, ninaharibu, nateketeza, ninaangamiza, ninabomoa, ninavunja, naondoa vyote vinavyotembea, vinavyosimama, vinavyoinuka juu ya maisha yangu, viondoke vyote, visambaratike, viteketee kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Hey. Yote mwenye uhakika na Mungu amesema nini kwenye maisha yake, sio rahisi kumwangusha, kwa sababu anajua anakoelekea na anajua anaongozwa na nani? Na Mungu. Na atasimama kulinda alichonacho ili kisiondoke, kwa sababu akikipoteza anajua ni gharama kukirejesha. Amen. Haleluya. Sasa ufanye nini ili Mungu akuongoze hapa? Twende hapo. Ufanye nini baada ya kuwa umeshinda dhambi? Baada ya kuwa umekaa vizuri katika neno? Baada ya kuwa umekuwa na roho nzuri, unapenda watu? Baada ya kuwa unaenenda vizuri, unaabudu vizuri, unamsifu Mungu vizuri, unaiheshimu siku ya Mungu ambayo amekupa, nini kifanyike? Nini kifanyike kwa mtu kama wewe ambao uko mahali hapo umeketi? Fungua Mathayo 26. Mathayo 26:41. Amen. Haleluya. Biblia inasema hivi, kesheni muombe. Haleluya. Kesheni muombe. Nina swali moja hapa, niulize watu watatu. Rema, wiki hii umekesha mara ngapi? Haujakesha. Haleluya. Eti dada mzungu pale, eti umekesha mara ngapi wiki hii? Haujakesha. Selina, umekesha mara ngapi wiki hii? Haujakesha.
Dada pale, umekesha mara ngapi wiki hii? Haujakesha. Jairus, umekesha mara ngapi wiki hii? Haujakesha. Dorcas, umekesha mara ngapi wiki hii? Haujakesha. Haleluya. Biblia haijasema shinda ukiomba. Imesema kesheni muombe. Na imesema kwamba hivi, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Agnes, umekesha mara ngapi wiki hii? Kumepita. Sasa swali la pili ni hivi. Wiki tangia Jumatatu mpaka kuamkia leo, usingizi umekulipa nini? Beti, usingizi umekulipa nini? Babangu pale, usingizi umekulipa nini? Hamna kitu. Yaani hamna hata 100 ambayo umepata kwenye usingizi. Ile umepata vita tu, umepata matatizo tu, umepandwa pandua mapando hivi. Haleluya. Mwingine anakuambia kwamba apostle, hujui tu mazingira ya kazi yangu hayaniruhusu kukesha. Umeelewa hapo? Mume wangu apendi makelele, kwa lazima ombe na kelele. Yaani ushaita maombi ni makelele, sa Mungu atajibu makelele hayo. Tafuta namna ya kuomba umuone Mungu, sio lazima baba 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 baba, sio lazima. Kama Mungu anataka kelele zako, Mungu anaangalia vinavyotoka huku. Unaweza ukaingia hata kitandani pale ukaingiza mikono yako, kama hutaki mume wako akuone unaomba omba, unaomba omba omba, ingia chap, unaongea, vinatoka moyoni vinakwenda kwa Mungu. Unaruhusu mtu wa ndani aongee, mtu wa nje unamwambia funga kinywa, mume asikusikie. Maana huu mwili ni wa mume, mwili wako na nani? Huu mwili ni wa mke wangu. Amen. Lakini ndani pamuhusu ni panani. Kwa mwisho wa siku nini kitafanyika? Ni unaingia unapika baba. Unaosha vyombo, unaomba. Amen. Haleluya. Hey, unaasha TV pale tamthilia unaangalia, ukishaona nini na nini unajifanya unakwenda chumbani. Ukiona kama mme na yeye kama anakusumbua, hata Biblia hataki uishike, usisumbuke naye. Wewe kaa tu chumbani, kaa tu, mimi natafakari maisha yalivyo. Mimi sielewi maisha haya. Hey, mimi mwangu mimi sielewi. Asikujua unatafuta nini, unafanya nini. Akitoka shika Biblia soma pa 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 pa. Mwambie Mungu, lakini nafanya, mbona nateseka? Huyu mwanaume ni nani kwako? Mbona umkunji? Amkunje kunje kidogo, amtulize. Siku moja akamwambia mke wangu, nasikia mguu kama uko sawa, kama umeenda kushoto, ambie sikiliza, imeandikwa hautakwenda vilema. Kacha. Hey. Haleluya. Mnapenda tu kuhangaika hangaika. Ndio maana tunapigwa, ndio maana tunanyang'anywa vitu, kwa sababu hatutaki kukaa katika ule utulivu, ile nafasi ya kutafuta uso wa Mungu hatutaki. Haleluya. Lakini wote ambao niwaulize hapa, mmekesha mara ngapi? Niwaulize, mmeangalia TV mara ngapi? Wiki nzima hazihesabiki. Na mwingine anaamka asubuhi kuangalia marudio ya tamthilia jana. Huyo na amekaa kabisa na mguu na muogo mdomoni. Si kama nanielewa vizuri. Na baada ya hapo sasa ikishaisha saa 6 anachukua simu, mtumishi, yani leo ndo nimekumbuka ndoto sasa hivi. Ehe. Nimeota, yani nilikuwa kwenye korongo, nikaa nafukuzwa na mbwa, wakati nataka kupanda nikatereza. Mwambie komborera hiyo. Yaani wewe chukua kombolela, weka tufani, weka kiki, zingie kichwani, Mungu anatokea wapi?
Haleluya. Alafu chukua Biblia, chukua maombi, chukua tafakari, viingize huko, alafu uone Mungu anavyotokea. Haraka, anaingia haraka. Kombolela kuanzia, yani kuna wengine wanaanzia saa 1 hawashibi, wanarudi saa 3 kwa marudio. Hawashibi, wanaingia kwenye movie, na wengine hawashibi, anaingiza mpaka fresh. Saa 7 imeisha. Sasa anajinyoosha. Ametoka kufanya kazi ya Bwana. Anajinyoosha. Anamtaka Bwana sasa. Mungu anahitajika saa 7 usiku baada ya kombolela kuisha na tamthilia. Anajinyoosha, anajiweka sawa. Ananyoosha, miayo inapigwa, anajinyoosha. Anaenda sasa hapo na anatoka sebeni, anazima mpaka taa pa, anaingia chumbani. Haleluya. Kabla hajaomba anasema ngoja nikaoge kwanza sije nikamharibu Mungu. Anaoga, anatoka, anajiandaa sasa. Ajiandae kuomba, anaandaa mazingira ya kulala. Alafu anaingia, Baba asante na kushukuru. Asante na kushukuru Mungu Baba sasa. Baba asante kwa ajili ya mauti zimeondoka, sijapata ajali leo. Mungu asante. Ni saa 7 siku nyingine unashukuru vya muda gani hivyo wewe usivyokuwa na hujajua majira wewe. Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo saa 7. Uone kama ushatoroka. Asante Baba, asante kwa ajili ya watoto wangu wameenda shule na wamerudi salama. Lini? Saa 7. Si siku nyingine hiyo. Saa 6 mpaka 7 shule na wamerudi saa ngapi? Nani karudi huo muda? Ehe, Baba nakushukuru, asante kwa ajili ya chakula cha lini. Haleluya. Afu baada ya hapo sasa Mungu ninalala, asante. Na muda mwingine mtu mwingine sasa hapo anaomba, anapiga na magoti kabisa, anaomba, anamshukuru Mungu, anaingia mpaka weponi. Weponi mwako. Pa wapo unashuka. Ribotoko shakata, repesekete shakata, liampatoko shikata. Haleluya. Mpaka sema Mungu leo anashuka hapa. Amen. Analala. Anafanya nini? Aliyemaliza kushandalaisi anafanya nini? Usiku saa 9 ndoto ndinta, mwanaume kipepo nyure nyure katembea naye. Sasa unajiuliza rika shoko tori mandi kosika lilikuwa zinatoka wapi zinakwenda wapi? Mpaka jini mahaba ameingia kwa komborera zimejaa nafsini. Umeangalia vitamthilia vingine wana vya Kihindi, vingine vya Nigeria, vingine vya Kipalestina, umeshaviangalia vyote vimekaa kichwani. Haleluya. Instagram ulishinda, haitoshi. Amen. Futa kila uwepo wa mambo ya kidunia ambayo yanamweka Roho Mtakatifu mbali. Uweke sasa neno la Mungu ndani yako, alafu kesha ukiomba. Amen. Tafuta hata masaa 3 angalau, hata kwa wiki, angalau kwa wiki, angalau mara 3, angalau. Amen. Angalau mara 3. Uombe kwa bidii. Kesha. Mungu ana kazi na watoto wake. Marko 13:33. Mungu kazi ipo, lakini sisi hapa tunatakiwa tufanye kabisa kwamba Mungu atuone. Amen. Haleluya. Marko 13. Anasema hivi, angalieni, kesheni, ombeni. Imeweka kwenye nini? Kwenye mabano hivi. Angalieni, kesheni, ombeni. Kukesha manake usilale usingizi. Fanya kila kinachowezekana huo usiku. Kesha. Omba. Omba. Wakati wenzako wanaingia kwenye vikao vya uharibifu saa 6. Amen. Wewe uko magotini, uko unamtukuza Mungu, uko unaomba rehema za Mungu. Amen. Wakati wanaanza kupaa, huko ndo unaingia maombi ya vita. Amen.
Wakati wanafika kwako, wewe ndio unawasha moto. Haleluya. Saa sita walikaa vikao, wakaweka shauri, wakasema hivi, huyu mtu tumuue leo. Na huko unaomba, unaomba, Mungu anakufunulia maono, anakuonesha jeneza. Huko ndani ya jeneza unajua kumbe kuna roho ya mauti hapa. Nakataa mauti na ndani ya jeneza, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwenye jeneza, natoka. Ulishawahi kuwa unaomba afu kuna maono yakapita kwenye macho yako, kuna vitu vikapita? Maanake Mungu anakuletea vitu vya kuomba kwa wakati huo, ndio vinahusu wakati upambane. Haleluya. Sasa umekaa usiku unaomba, unaomba, unasikia di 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 wanapita. Unasema riko shaka pa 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 pa. Watakaopita wote na wakusanya na wazunguka na watupa motoni na watupa shimoni. Sikiliza, unavyotamka vinaenda vinatimia. Wanakuja juu hapo wanakuta moto unawaka, wanasema no, hatumwezi mtu huyu. Amen. Haleluya. Unakesha saa 6 angalau mpaka saa 9. Mwenye uwezo mpaka saa 12. Wewe umelala au hujalala, unasema Mungu saa 12 naikamata siku yangu, saa 11 mimi. Nakamata siku yangu ya leo. Naikamata sasa. Sitaruhusu jambo linitokee mchana wala jioni ya leo wala asubuhi ya leo. Nakataa, naweka ukuta. Hakuna ajali, hakuna mauti. Wengine mnaposafiri mnakumbuka kuomba mkiwa kwenye basi, haitoshi, washakumaliza. Unaanza kama una safari, unaanza wiki moja kabla kuanza kutengeneza njia, kusukuma moto sio kawaida ili mambo yasitokee. Haleluya. Uko na mimi? Na ndio maana watu wengine hatusafiri mpaka tuambiwe. Hatuendi mpaka tuone. Tunakuwa na uhakika nini kitatokea kwenye safari. Piga magoti, Mungu Baba, niende nisiende? Nenda. Naona picha soya hii ipo. Sasa mwingine hana uwezo wa kuomba pale pale akaona. Ana uwezo wa kuomba wiki nzima ili aone. Haleluya. Uko na mimi? Kama nikiomba usiku na kesho naomba, nikaamka saa 11 mkini nikasema Baba, nakamata siku yangu leo, na ikabidhi mikononi mwako leo, nakataa uovu wote ambao adui amesimama. Maana kila shauri ambalo sio kwako halitotimia. Na mimi nasema shauri la ajali, shauri la mauti, shauri lolote baya lenye aibu ndani yake, naweka ukuta lisitimie kwenye maisha yangu. Natuma malaika wafanikisha njia, waende kazini kwangu wafanikishe njia yangu, waketi kila mara ambapo mimi nitaketi. Alafu natoka, we unirogi mama, hakuna kuroga hapo. Tunaroga kwa sababu we are weak spiritually, we are weak hata physically, we are weak kwa sababu ya tamthilia, movies, michezo, mpira. Haleluya.